Tukutaka makuu. Tumenunua deto zetu na vidoo vyetu kwa ajili ya corona. Yaani KIJIWENONGWA tutatafuta mengine. Lakini corona tumedhibiti. Tumedhibiti kweli kweli kama unavyoona hapa ndoo yake, ndoo hii hapa na ina maji vile vile. Na sabuni kama hivyo unavyoiona. Kila mwanazengo anayepita anapitia hapa ndo anaingia ndani. Yaani ndo kawaida yetu yani KIJIWENONGWA. Huwa hatuvunji amri za Mheshimiwa Rais.
Kabisa. Na pale nyingine ndio
Yani tunaheshimu serikali tawala iliyopo madarakani.
mtu aingie ndani mpaka ashike nani maji, anawe maji mkononi.
Corona dawa yake ndogo sana, hiyo watu hawajui. Kwanza chukua limao na tangawizi. Pika chai ya tangawizi nyingi afu na limao kamulia kunywa. Yaani wewe corona basi bye bye.
Kwa ushauri wangu mimi napenda jamani, kwa mfano au kama inawezekana mnaonisikiliza, kutokana na hili janga letu la corona jamani, tungepewa hata wale wa fumigation kwa kutupulizia sehemu zetu ambazo tunajua ni hatarishi, kwa sababu sawa sisi tuna maji tunanawa, kuna maukuta saa nyingine watoto wenyewe unajua sawa wanashika hivi.
Wanashika.
Kwa hiyo yani kama tungekuwepo, kama inawezekana tukapewa bure au labda sisi wananchi tukachangishana tukanunua zile dawa za fumigation wakaja kutupulizia sehemu za choo, kwenye majumba jumba yenye ukuta ukuta, sehemu ambazo zenye uchafu uchafu, kwa sababu Uswahilini saa nyingine huwezi kucontrol maeneo yote. Kuna mengine hapo yani hapo hivyo ni machafu tu, yani hata ukifagia lakini hapo kuna maji maji kama kipindi cha mvua hivi. Basi tungepata hata ule msaada wa kutumwagia dawa jamani kwenye yale maji, ili watoto kidogo kimo kama hichi ambacho hawawezi kujilinda. Maana watu wazima tunaweza tukajilinda, tukaona kitu hichi tukakiruka tukafanya hivi, lakini mtoto kama huyo anataka kukuta kitu chini akala, mimi mzazi sipo. Kwa hiyo kidogo kwa na kupiga piga dawa sehemu kama hizo, mimi naamini kwa nafuu fulani tunaikomesha sana yani, kuliko tusikimbilie sana sijui hivi hivi, lakini sana sana hiyo nayo ni nzuri. Tuwe tunapiga nani, tunapiga dawa sehemu ambazo tunajua hizi zenye ukuta watoto wanachezea au sisi watu wazima unashika. Mfano kama sebreni ambazo kuna kona hizi ambazo wanakaa wadudu wadudu, unajua kuna kona ambazo kuna kwa na joto.
Aya, twende.
Basi tufanye hivyo jamani, kwa wazo langu mimi mzee KIJIWENONGWA. Na sisi huku kwetu jana tumeanza. Kwa hiyo kuna sehemu nyingine yani hiyo ni ya kulipa sisi.
Kufanyiwa fumigation? Mnalipa?
Yani tumenunua tu dawa, lakini tunapenda kama serikali ingetoa bure au wenyewe wenye hela ambao wangetusaidia kwamba kutufanyia fumigation kwa ajili ya kupuliza puliza dawa.
Simu yako haina leo.
Hiyo ni jambo zuri sana jamani.
Akawa anacheza hivi. Wa Mabele hiyo sijui.
Acheza hapa dada.
Sukusi hao.
Ndio kwa anacheza.
Hapo mtu anasahau.
We.
Ilo tovu wao si kwa.
Sasa mke wake kesho.
Unastopisha nini mtu anakula la zake?
Bwana kaa bwana.